Thank you so much. Yeah. Hongera sana King Kiba kwa kutimiza miaka 17 kwenye muziki. Dar es Salaam, hili ni moja kati ya zao la Clouds FM. Na leo Clouds FM inatimiza miaka 20. Tunataka tuenjoy muziki mzuri, au sio? Piga kelele kwa Kiba!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naona Kings Music wameamua kuichafua hali ya hewa right now. Unaambiwa hii itakuwa ndo recording label number 1 Tanzania kwa namna ambavyo picha zinaonyesha, lakini kwa sababu unajua mara nyingi picha huwaga ni tofauti sana na uhalisia, lakini kama Alikiba, King Kiba, mfalme wa Bongo Flava nchini Tanzania, kwa namna ambavyo amekuwa akijiita, lakini pia kwa wana HBTV ambao wamekuwa ni mashabiki wa Alikiba wanalifahamu hilo. Yani Alikiba bwana ni mzee wa melodies, yani kama ni kuimba tu da say amejaliwa uwezo wa hali ya juu kuliko maelezo. Sasa kuna picha ambayo Kings Music wameiweka hewani siku ya jana na tayari imeshaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja ambaye amepata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho kimejitokeza. Nadhani tunaweza tukakiri na kusema kwamba hawa huenda ndo watakuwa watu wa kwanza kuwa na recording label ambayo ni nzuri na ya hali ya juu, recording label ambayo itajaliwa kuwa na ubora wa hali ya juu, lakini pia itakuwa ndo recording label ambayo ina jengo kali haijawahi kutokea hapa kwetu Tanzania. Kwa kutumia ukurasa mama zaidi ule wa mtandao wa Instagram wa Alikiba, King Kiba, Mfalme Kiba, bana, as if mimi ni shabiki wake. Alikiba ameweza kuposti picha tatu kubwa zaidi ambazo zinaonesha mjengo mpya ambao unaenda kutumika very soon. Na hii ndo Kings Music Records, Kings Music Recording Label. Cha kwanza ameposti picha ambayo inamuonesha sehemu ya ndani kabisa kwa kutumia kioo, lakini hapa kwa nje kuna viti viwili, kuna kameza ka kifahari fulani hivi, na kwa ndani inaonekana piano. Kama sijakosea, hii ni piano ambayo inaonekana kwa ndani kabisa. Lakini mara baada ya kuweza kuposti hiyo picha hakutosheka, akatuongezea pia picha nyingine ambayo inaonesha sasa Alikiba himself, yani King Kiba himself. Picha tatu ambazo zinaonesha Alikiba, na kwa nje kwa mbali sana inaonekana gari ambayo ilikuwa imepaki, gari ya kifahari, gari ambayo kiukweli kabisa ni moja kati ya gari nzuri kama umepata airtime ya kuweza kuangalia kwa mbali sana. Lakini pia kwa mbali inaonekana hili jengo lina sehemu kubwa sana ambayo kwa ndani ni kama parking, lakini pia ni ndani ya fence, na pembezoni inaonekana miti ambayo inapatikana katika uwanda wa pwani hapa nchini Tanzania. Kama unaweza ukawa ni moja kati ya watu ambao wameshafika fika pwani, unaweza ukawa unajua kwamba kuna minazi mingi sana, na ndio kitu ambacho kinaonekana zaidi kwenye hii picha. Sasa kwenye hii picha bwana, mazingira namna ambavyo yanaonesha ni mazingira moja ya kifahari, lakini pia ni recording label ambayo inaweza kaja kuwa recording label moja kali ajabu, yani recording label ambayo huenda itakuwa ni number 1 kuwahi kutengenezwa. Lakini pia kwa nje Alikiba aliweza kutuongezea picha nyingine ambayo inaonesha namna ambavyo hili jengo linaweza likaja kuwa moja kati ya majengo makubwa mazuri zaidi, lakini pia majengo ambayo kwa Tanzania huenda yakawa ndo majengo makali haijawahi kutokea.
Lakini mara baada ya kuweza kuposti hii picha, mapokezi yamekuwa ni makubwa, ni mazuri, ni mapokezi ya hali ya juu zaidi. Mashabiki wameweza kumimina komenti kama mvua. Komenti zaidi ya 200 na kitu zimeenda kwa Alikiba, na kila komenti ambayo unaiona hapa kwa asilimia 99 ni komenti ya kusifu kile ambacho Alikiba amekifanya, comment ya kusifu kile ambacho wamekitengeneza, na comment ambayo ina appreciate kile ambacho kimejitokeza. Kwa mfano, Aisha anakuambia njoo DM ni kuunge na watoto wazuri wa Kings Music. Lakini Love Morgana anakuambia I say mambo na more fire. Da King Kiba tupo yente. Mie nilijua ni pepo, kumbe ni ofisi. Anakuambia yeye alijua ni pepo. Yani kwa namna ambavyo jengo linaonekana zuri kiukweli kabisa. Da, say unaweza kusema du, wamejipanga sana. Lakini pia Ayubu anakuambia safi sana mfalme, yani wewe ndo mfalme, haijawahi kutokea Tanzania. Ye baba, always king on the top, always king on the top. Mfalme, hayo ndo mambo sasa, ndo mambo ya wakubwa tena. Hakika wewe ni mkubwa sana sana. Let us have it. Yani wewe ndo mtu pekee ambaye tulikuwa tunakuhitaji, mtu mnene. Sasa fanya hii iwe ya ukweli, iwe vile ambavyo sisi tunatamani iwe. Of course maoni yamekuwa ni mengi, lakini kila watu ambao wamepata airtime ya kuweza kupita kwenye hii page ya Alikiba wanasifia kile kitu kizuri ambacho Alikiba amekifanya. Na has_billion nimeipata hii airtime, ningesema pia inabidi nahakikisha na wasogezea the whole story, namna ambavyo imejitokeza, namna ambavyo mambo yamekuwa ni mazuri zaidi, ili muendelee kujipatia update nyingine nyingi ambazo zinaendelea zaidi. Tanzania tumejaliwa kuwa na recording label nyingi sana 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 sana, lakini recording label ambazo zinatambulika kwa nchini Tanzania zimekuwa ni chache mno. Kings Music unahisi wanaweza kaja wakaitesa Tanzania, wanaweza kawa ndo recording label moja kubwa na number one zaidi ya recording label nyingine. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment and bila has billion. Hakikisha pia hakuna story ambayo inakupita. Yani hapa ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. So subscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi. Mimi naitwa has_billion, naomba nikuache na then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa ndani zaidi. I'm out.
Cheer.
Piga makofi, piga makofi. Piga makofi. Thank you so much. Thank you so much.
Cheer. Hongera sana King Kiba kwa kutimiza miaka 17 kwenye muziki. Dar es Salaam, hili ni moja kati ya zao la Clouds FM. Na leo Clouds FM inatimiza miaka 20. Tunataka tuenjoy muziki mzuri, au sio? Piga kelele kwa Kiba. Nice. Sasa najua nini?
Amazing.
Eze, let's do this.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.